Lidhalika nitamaliza na maneno muhimu jiddan ya Al-Hafidh Ibn Rajab rahimahullah ta'ala. Hii ndiyo zubda na khulasa ya hii masala insha Allah. Yaqul rahimahullah: fal'abdu muhtajun ila al-isti'anati billah fi fi'l al-ma'murat wa tarki al-mahdhurat. Mja anahitajia sana usaidizi wa Allah kwenye kufanya ibada na kwenye kuacha maasi. Lazima Allah akusaidie ndio uweze kuabudu, na mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akusaidie kwamba uweze kuacha machafu. Usijitegemee nafsi yako, anta dhaif, wewe huwezi kujisaidia nafsi yako mpaka Allah akusimamishe. Kisha akasema wasabr ala almaqdurat, na kusubiri mambo mazito ya qadar. Hauwezi kusubiri mpaka Allah akusaidie ndio uweze kusubiri. Wangapi wapiga makelele wakifiliwa, uzungumza maneno mabaya kabisa kuhusu qadarullah, ati amefiliwa. Hawa ni watu Allah hakuwasaidia, amewafanyia takhdhil kwa sababu hawastahiki kusaidiwa. Thumma qala rahimahullah wa inda al-maut, na kipindi wafa mpaka Allah kusaidie utamke shahada, upate husnul khatima. Haya mambo hayaji tu maashara alahibba, mpaka uwe kitambo wa muomba Allah akupe iana pindi ukifa uweze kutamka la ilaha illa Allah, uweze kuhitimika kwa husnul khatima. Usikae ukajisahau ukafikiria nguvu zako kwamba mimi nina imani sana wala mimi la tansa nafsak. Muombe Mola wako akupe thabati mpaka kwenye mauti. Wa ba'dahu, na baada ya kufa, min ahwali albarzakh, katika masala ya barzakh, wa yawm alqiyama. Wala yaqdiru ala dhalik, na hakuna anayeweza kumsaidia mwanadamu katika masala haya illa Allahu azza wa jalla, isipokuwa Allah. Awe nenda kamuombe wali, kamuombe masharifu, si sharifu nani, sharifu nani, shore yako. Wewe enda kuwalilia viumbe wasema hawa watanishika mkono, hawa mimi nikienda kwao mambo mazuri yatakuwa mazuri, shore yako. Hakuna anayeweza kukusaidia kwenye mambo hayo yote illa Allahu azza wa jalla. Faman haqqaqa al-isti'ana alayhi, atakaye kuhakikisha hii manzila akamuomba usaidizi kwa Allah peke yake, aana, Allah atamsaidia. Waman taraka, na hapa ndo mahali shahid, waman taraka al-isti'ana billah, yule atakayekuacha kumuomba Allah usaidizi, wasta'ana bighairihi, na akaenda kumlilia mwingine katika kiumbe, wakalahu Allahu ilayhi, Allah atamtupia mambo yake yule kiumbe. Sio kwenda kumlilia yeye, basi mambo yako kuanzia na leo atatupiwa huyo mtu akupelekee. Tuone utakwenda wapi. Billahi alayhi, utakwenda wapi? Pengine yule unayemlilia ni maiti amekufa karne, hata ni mtanga, hakuna chochote. Wewe enda walia akusaidie, atakusaidia vipi? Billahi alayk, yeye mwenyewe anahitajia dua, anahitaji usaidizi wako, uende ukamsaidie kwa kumuombea ili Allah amkhafifishie. Wewe leo waenda kutafuta msaada kwa mtanga, umeshaoza. Nasallallahu alafia wasalam. Faina aqli al-insan. Mwisho akasema wasta'ana bighairi wakalahu Allahu ila man ista'ana bihi fasara makhdhula, huyu mtu akawa makhdhul. Kwa hivyo usidanganywe ukaambiwa hawa watu wema, ukaenda kwao utapata haja zako. Wallahi hupati lolote. Haja yako utaipata kwa yule aliyekuita kwenye kitabu chake akakwambia, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an, mimi niko karibu najibu dua zenu. Mola wako akwambia hivi, wewe acha wenda kaburini ati pale dua hupokewa pale. Huyo ankudanganya, wallahi ankudanganya. Kama ni mkweli angekwambia hii aya, Allah akwambia subhanahu wa ta'ala, fa inni qarib ujibu da'wata da'a. Sasa wewe Mola wako akuita akwambia mimi niko karibu nitakujibu dua, wewe unaniambia mimi dua zangu nikienda kule ndo zajibiwa. Hadha jahl, wallahi huu ni ujinga wa hali ya juu. Fattaqullaha ibadallah, tusipotoshane watu, tusipotoshane huu umma. Mwisho itakuwa kesho ni dhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe mwenye kusikiliza watu, kwa nini wadanganywa haraka? Wewe wasoma Qur'ani, wasoma hizi aya, leo mtu akwambia ukienda kule ukiomba utapokea, nawe waenda. Fattaqillaha fi nafsik. Allah subhanahu wa ta'ala amekwambia kwenye kitabu chake, fasalu ahla dhikri. Sio kila mtu. Mtu akwambia nenda kaburini utapokea dua, huyu ni ahlu dhikr, huyu ni ahlul jahl. Na yeye ndo kumuuliza. Shauri yako itakuwa wewe mwenyewe umetafuta hizo asbab ad-dhalala.